Simba Sports Club, mataikuni wa soka na mamiamba ya soka Tanzania Bara, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Hali si nzuri sana kwa upande wao, hali imekuwa ni tete kwelikweli, na hii ni mara baada ya mwendelezo mbovu wa matokeo ambayo si ya kufurahisha kwelikweli kwa upande wa klabu hiyo, mara baada ya nyakati ngumu ambazo wanapitia, na hii ni mara baada pia ya kuchakazwa vikali dhidi ya watani wao Young Africans katika mchezo wa dabi uliopigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi masaa ya majira ya saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania. Watu takribani milioni 30 kama si milioni 60 wa Tanzania wakishuhudia mchezo huo wa kipekee kabisa, ambapo mnyama Simba akiburuzwa na kugaragazwa vikali na watoto kutokea pale Jangwani, jeshi la wananchi Young Africans. Naam, ni nyakati ngumu kwelikweli kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club, ni wakati mgumu kwelikweli kwa upande wa kikosi cha Simba, na hivi ni vilio kwa upande wa mashabiki, hivi ni vilio kwa upande wa wachezaji, na jinsi ambavyo wanaonekana hali si nzuri sana, wengi wakiomba uongozi wa Simba Sports Club kuweza kuachia ngazi, watu wengi wakiomba uongozi wa Simba Sports Club uweze kuachia ngazi. Bwana mdogo Hussein Kazi anatoa machozi kwelikweli, machozi ya huzuni, huruma na of course ni hali ya sintofahamu. Hivi ndivyo ambavyo bwana mdogo Hussein Kazi ambaye alisababisha penalti ya kwanza ndani ya mchezo huo na kuitanguliza Young Africans goli la Stephane Aziz Ki anamwaga machozi, ni kama na ahisi yuko katika nyakati mbovu, yuko katika nyakati ambazo si bora, pengine mawazo yake anawaza kwamba safari yake ya kimpira basi itakuwa imeishia hapo. Wakongwe na watu wenye experience ya mpira, wachezaji wenzake wanaendelea kumpa moyo, wanaendelea kumwambia kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa nyakati. Wa Simba Sports Club inapitia nyakati ngumu ambazo wachezaji wengi hususan wachezaji chipukizi ni kama wanavunjika moyo, ni kama wanaona ndoto zao zinakwenda kudidimia. Nyakati ambazo of course Young Africans iko vizuri, na ndio wakati ambao Simba Sports Club wanagalagala, wanahangaika, wanamtafuta mchawi nani. Nikujuze tu mpenzi mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo ya kwamba katika nyakati za ubora wa Yanga Simba haijawahi kuwa nyakati nzuri kwa upande wake. Katika nyakati za ubora wa Simba, Young Africans haijawahi kuwa na nyakati nzuri kwa upande huo. Hivyo basi ni seasonally tunaita occasions, ni seasonally of course performance. Ikifikia hatua Young Africans wakawa wanapitia wakati mgumu, basi so far so good, utakuwa ni wakati mwema kwa upande wa klabu ya Simba, na ndicho ambacho watu wengi tumekuwa tukikifahamu, watu ambao tuna fuatilia mpira tunatambua.